Jamani, siku zote unaambiwa ujanja ukizidi sana, mwisho wa siku unaonekana fala. Hiyo ndio iliyotokea kwa kabila la Wachaga. Wachaga bwana, tangu zamani walikuwa wanajifanya wajanja sana. Kipindi Nyerere anaenda mkoa wao, muda wote kiongozi wao yani alikuwa akiongea na Nyerere anajifanya yes yes nyingi, yes okay fine. Nyerere akajua bwana huyu naye amesoma. Sasa unaambiwa siku moja bwana, walitokea huko wazungu kutoka Ulaya huko, wakaja hapa Afrika, wakaja hapa kuwatafuta maboya wa kuwasainisha mikataba ya ulaghai. Katika kuzunguka zunguka karibia mikoa yote hapa Tanganyika, walikuwa wajui Kiingereza. Kwa hiyo tuwaletea mkataba hivi, wanaambia hatuwezi kusaini chochote, hatujui kilichoandikwa hapa. Wakawa wamekosa watu. Sasa walipofika pale Arusha, wakakutana na kiongozi wao, yes, anajifanya yes yes nyingi, wakampa mkataba ule, wakamwambia bwana, tumefika hapa kuwekeza, tunataka kuwekeza, sisi ni wawekezaji, kwa hiyo tunaomba usaini hapa tuwekeze. Mkataba umeandikwa Kiingereza, unaambiwa naye anajifanya Kiingereza anajua, kumbe haelewi kitu. Akadondosha wino, unaambiwa. Alivyomaliza moja kwa moja ametoka pale, amemfuata Nyerere akamwambia, wewe bwana, sikiza mkuu, kuna mkataba hapa nimepewa hapa, nimeshasainisha, kuna watu wamefika pale kwa ajili ya kuwekeza. Sasa Nyerere amesoma ule mkataba, akamwambia wewe umepigwa mwanangu, huu mkataba sio kwa ajili ya kuwekeza. Huu mkataba unavyoeleza, ili eneo hili wamechukua ni la kwao, litatumika miaka na miaka, afu ili eneo hili usinge saini. Ili eneo ndo muhimu katika taifa, kuna madini humu eh? Sasa kila siku yani inaonekana watakuwa wanakuwa wanachukua tu hapa, umefanya nini yule? Ah, kumbe ndo inavyosema barua ya yeye. Si mnajifanya wajanja Wachaga. Muone sasa mumesainishwa mikataba hadi leo watu wanafokoa tu madini kule bure.